Sehemu ya 7 kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Anaya alikuwa anaingia kwenye ofisi ya meneja na alikutana na sekretari ambaye ndiye alikuwa anatoka muda ule mara baada ya kumaliza kazi. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nifute Machozi. Mtunzi wa simulizi hii nzuri anaitwa Ashura Poroto. Unaweza kumpigia simu kwa nambari yake ya 0718 841 575. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Usiache kusubscribe. Bosi wako yupo? Aliuliza vile Anaya kwa dharau kweli kweli, kwa sababu sekretari huyo alikuwa anafahamu namna ambavyo meneja wa hoteli ile alikuwa anampenda sana Anaya, na mara nyingi alikuwa anamlazimisha kufanya naye ngono, lakini binti huyo alikuwa anakataa. Kila mmoja hotelini pale alikuwa anafahamu hilo. Huyu kajileta mwenyewe huyo. Basi hapa lazima niongezewe na mshahara kabisa, alikuwa anawaza vile yule sekretari, na alifurahia sana, japo hakutaka kabisa kumuonyesha dhahiri Anaya kwamba alikuwa amefurahi. Aliongozana naye mpaka ofisini kwa meneja. Bosi, mtu wako leo amekuja mwenyewe. Meneja huyo aliinua macho yake na kisha kutua kwenye kifua cha binti yule Anaya, na akajikuta tu akiwa anaendelea kumwangalia kuanzia chini mpaka juu. Uzuri wa msichana yule Anaya ulimchanganya sana meneja. Kweli sikufanya makosa kabisa kuyaokoa maisha yako Anaya. Wewe ni mrembo mno. Maneno hayo yalimfanya Anaya kushikwa na hasira kweli kweli. Alikuwa anamchukia meneja ule kupita hata maelezo. Laiti ungelijua lengo langu usingeinua mdomo wako kuzungumza upuuzi kama huo. Alikuwa anawaza vile Anaya kwa hasira huku akiwa anamsogelea meneja huyo na kumvuta tai. Meneja alibaki tu akiwa ameduaa na kuamini kabisa kile ambacho Anaya alikuwa anataka kufanya. Sekretari kwa aibu aliamua kuondoka kwa sababu alishangaa kuona siku hiyo Anaya alikuwa hana hata aibu tofauti na siku zote nyingine. Anaya, siamini kabisa kama leo umekuja ofisini kwangu mwenyewe. Naomba nifunge basi kusudi twende chumbani. Hapana. Mimi nataka tumalize hapa hapa. Anaya. Aoni hapa. Kabla hajamaliza kuzungumza alishtukia akiwa anapigwa busu zito kutoka kwa msichana yule mrembo. Alikuwa anajihisi kunywea kama mtu aliyemwagiwa maji ya baridi. Unajua nakupenda sana, alizungumza vile Anaya huku akiwa anaendelea tu kupapasa mwili wa mwanaume yule ambaye tayari alikuwa anaonekana kuishiwa nguvu. Masaa machache baadaye Anaya akarudi chumbani kwa Mark. Alimkuta Mark akiwa anatabasamu tu. Nilikuwa nakusubiri nikwambie. Yaani kila kitu sasa hivi kinasoma. Naweza kusikia namna ambavyo anazungumza kila kitu. Mark alizungumza vile huku akiwa anaonekana kuwa ni mtu mwenye furaha sana. Unahisi ni nani ameweka hiyo rekoda kwenye kile chumba cha mkutano? Aliuliza vile Anaya huku akiwa anaacha tabasamu zito. Mark alibaki akiwa anamwangalia tu Anaya. Alianza kuangalia vifaa vyake, lakini hakufanikiwa kabisa kuona rekoda ambayo alikuwa amepanga kuiweka kwenye chumba alichokuwa anafanyia mkutano kuweza kusikia kila kitu alichokuwa anazungumza. Alichezesha akili yake na akajikuta akiwa anatoa macho yake usoni kwa Anaya ambaye tayari sura ya furaha na tabasamu ilikuwa imeshatoweka. Anaya, asante sana. Nashukuru sana kwa kuifanya kazi hii. Sikuamini kabisa kama wewe ni jasiri kiasi hicho Anaya. Alizungumza vile Mark huku akiwa anatabasamu na kumkumbatia Anaya ambaye tayari uso wake ulikuwa unaonyesha huzuni, kwa sababu hakutegemea kabisa kwamba angeweza kuingiza ukahaba mbele ya mwanaume katili kama meneja wa hoteli ile. Na kuna chochote kilichotokea? Imebidi tu nifanye kile ambacho alikuwa anahitaji kusudi niweze kutimiza adhima yangu. Ina maana Anaya, kwa nini umemwachia mwili wako ucheze namna hiyo? Ni kwa nini? Mark akajikuta akiwa anaumia sana mara baada ya kuhisi huenda Anaya alikuwa ameamua kuutoa mwili wake kusudi kuweza kumsaidia yeye. Roho ilimuuma sana kwa sababu alikuwa hataki kabisa kufikia katika hatua ile. Anaya, sione kama kuna sababu ya kuendelea kukaa hapa tena.
Unaonaje kesho tuondoke? Aliuliza vile Mark mara baada ya kuhisi kwamba msichana huyu angeweza kuwa hatarini. Vipi na hiyo rekodi? Ina maana kwamba usikilize tena? Nimeshasikiliza tayari. Sikia, meli haijapotea wala haijatekwa. Ni utapeli tu wa watu, wamekula pesa za watu wengi na tena watu wazito. Mkono wao ni mrefu sana hawa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba taarifa kuhusu ya meli kupotea ni uongo, si ndio? Ni njama tu za watu fulani waliopanga kula pesa za wenzao. Ndio hivyo Anaya. Ndio hivyo nilivyoelewa mimi. Yaani hapa tumetapeliwa toka awali. Na tena inaonekana kwamba hawa watu ndio michezo yao hiyo. Tufanye haraka turudi Tanzania. Anaya alishangaa sana na kuona ni kwa namna gani watu wale walikuwa na matapeli na katili. Dolly alikaa pembeni ya mzee Harfani aliyokuwa anaonekana kuwa na mawazo sana. Baba, unajua unapokuwa katika hali kama hii mimi nakosa amani kabisa mwanao. Tafadhali baba, naomba nieleze. Ni mtoto yupi ambaye unamzungumzia? Ni story ndefu sana mwanangu. Lakini tambua kwamba nina mtoto anaitwa Maliki. Dolly alishangaa sana na kuzidi kuonyesha shauku ya kutaka kufahamu vizuri huyo Maliki alikuwa ni nani? Yuko wapi? Ana umri gani? Sifahamu kabisa alipo mwanangu. Lakini alizaliwa miaka 30 iliyopita. Baba, binakumbuka mtoto mkubwa kiasi hicho? Nina kaka eti. Dolly alianza kufurahi mara baada ya kusikia kwamba mzee Harfani alikuwa na mtoto, tena alikuwa ni mkubwa tu. Lakini tabasamu hilo likapotea tena mara baada ya kuona mzee Harfani akiwa hana furaha kabisa. Naomba nisamehe sana baba. Sikutakiwa kufurahi kiasi hiki. Nimeshindwa kujizuia. Alikaa chini kabisa Dolly. Usijali mwanangu. Maliki alipotea na mama yake pindi walipoenda kuwasalimia ndugu zao huko Somalia. Ina maana kwamba mke wako baba alikuwa ni Msomalia? Haswa. Jamani. Sasa ilikuwa vipi mpaka hawakurudi tena Tanzania mara baada ya kwenda huko? Mzee Harfani aliinamisha kichwa chake chini na kumtazama tena Dolly. Machozi yalikuwa yanamtiririka. Dolly alijisikia vibaya sana na kuhisi huenda kuna tatizo kubwa lililokuwa limeitokea familia ya mzee Harfani. Aliinuka na kisha kutotaka kuzungumza naye tena. Alikuwa anahofia kumzidishia maumivu. Alizianza hatua taratibu kuelekea ndani. Lakini mzee Harfani hakupenda kabisa kumficha Dolly ukweli kutokana na namna walivyokuwa wanaheshimiana na kuishi kama familia. Dolly mwanangu. Dolly aligeuza shingo yake kumtazama mzee Harfani aliyekuwa amemuita kwa sauti ya unyonge sana. Hebu naomba niletee maji binti yangu. Dolly aliingia ndani na kisha kutoka na glasi ya maji na kupinda goti moja kwa heshima. Na kisha alimkabidhi mzee Harfani. Mzee Harfani alikunywa yale maji, akameza mate yake kwa wepesi na kisha alianza kuzungumza. Nilikutana na mama yake na Maliki pindi nilipokwenda vitani wakati nilipokuwa jeshini nchini Somalia. Tulipendana sana na mwanamke yule. Nilianza harakati za kumleta Tanzania na hapo ndipo sasa kimbembe kilipoanza. Alisitisha hapo mzee Harfani na kutingisha kichwa chake na kunungunika kidogo. Ni kitu gani kiliendelea hapo baba? Ni kitu gani kilimtokea mama yake na Maliki? Acha tu mwanangu. Inaniuma sana kila ninapojaribu kuvuta kumbukumbu mwanangu. Wakati nilipokuwa nikijaribu kufanya harakati za kumhamisha mama Maliki, nilipata tabu sana. Mbinu zote za kumtorosha zilishindikana. Kila kona niliyokuwa napita ili nimtoroshe nilikuwa nimewekea vikwazo. Baadaye sasa nikagundua kwamba aliyekuwa ananiwekea vikwazo ni kamanda wa kikosi chetu mwenyewe. Nilikuwa nahofia sana kwa sababu sikuwa na uwezo wa kushindana naye kutokana na heshima ambayo alikuwa nayo yeye. Nilimwacha mwanamke huyo na kisha nikaamua kurudi Tanzania. Niliendelea na kazi na kwa kuwa tulishinda ile vita Somalia, tulipewa pesa nyingi sana na kuniwezesha kujenga nyumba nzuri ya kifahari na hata kununua gari pia. Na ulipita muda mrefu sana mara baada ya hayo yote kutokea. Siku moja nilipokuwa nyumbani nikiwa nimepumzika, nilipata ugeni na aliyekuja hakuwa mwingine zaidi ya mwanamke yule wa Kisomali, na tena alikuwa ni mjamzito. Nilishangaa sana na kujiuliza alikuwa amefika vipi pale nyumbani. Na kumbe alikuwa ananitafuta mara baada ya kurudi Tanzania. Kamanda wa kikosi changu alimchukua na kumleta Tanzania, na alikuwa anataka muoe yeye.
Alipogundua kwamba alikuwa na ujauzito wangu ndio akaamua kumfukuza. Askari baadhi waliokuwa rafiki zangu walimuelekeza mwanamke huyo aliyekuwa amepoteza mwelekeo na ndipo alipofika mpaka kwangu. Na alikuwa amechoka sana kusema ukweli kutokana na hali yake ya ujauzito. Alinihakikishia kwamba ujauzito ulikuwa ni wangu na mimi sikuchelewesha. Nilifunga naye ndoa, akawa mke wangu kabisa halali. Hapo ndo nikaanza kufanyiwa vitimbwi kazini na kamanda wangu mpaka ikafika hatua nikawa nimefukuzwa kazi. Mzee Harufani alijishika kichwa huku akiwa anasikitika sana. Dolly alikuwa anatokwa na machozi tu kwa huruma. Na kumbe mzee Harufani hakuwa maskini kabla. Na alikuwa ni kijana msomi na mwenye kazi yake nzuri tu, lakini mapenzi ndiyo yaliyomfanya mpaka leo awe maskini wa kutupwa na hata kudharauliwa na watu wengi. Je, kitu gani kiliendelea mara baada ya hapo? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 9 ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nifute Machozi. Mtunzi anaitwa Ashura Poroto. Mimi naitwa Felix Mwenda.